7 yatakayokuwezesha kuishi na watu. Tulikwambia kibarua kigumu ulicho nacho ni cha kuishi na nani? Na jirani. Mwangalie jirani, mwambie shida yangu ni wewe. Mwambie niko hapa najifunza kanuni ya kujifunza ili niweze kuishi na wewe. Haleluya. Maana wewe huna shida kabisa. Yaani wewe huna tatizo kabisa kabisa. Tatizo liko na jirani. Kwa hiyo ujifunze jinsi ya kuishi naye. Tulianza somo hili kwa wale ambao walianza, tulisema kiumbe huyu anaitwa binadamu, anahitaji neema ya Mungu kuishi naye. Tulikwambia kwa sababu hata Mungu mwenyewe na yeye anasema kwenye maandiko yake kwamba nagaili kwa nini nilimuumba mwanadamu. Lakini tukasema huna namna, lazima huwezi kuishi peke yako. Huyo kiumbe lazima uishi naye. Kiumbe huyu tulisema sio kwamba tu anakusumbua wewe. Tulisema hata serikali inateseka naye. Tulisema serikali imemwandalia mgambo, polisi, FFU, sijui magereza, vituo vya polisi, vyote hivyo vinashughulika na kiumbe huyu ili akae sawa. Amen. Kwa nilikwambia naleta masomo haya, natamani utakapomaliza masomo haya, yani moyo wako uwe mweupe. Amen. Yani usiumizwe na mtu yeyote. Ufike mahali yani moyo wako usibebe furushi la watu waliokuumiza. Kila atakaye kukorofisha useme ndio wale viumbe. Nilishaambiwa na mchungaji viumbe hawa walivyopasua kichwa. Kwa hiyo kama ulifikiri nitakosa usingizi, umechelewa. Nilishaambiwa nitalala kama mtoto. Kama ulifikiri nitazila chakula, nitakula. Mungu tu anisaidie kiasi nisivimbiwe. Kama ulifikiri nitakosa amani, mimi nihuzunike, hakosi amani mtu hapa. Kiumbe wewe na kufahamu, nimeambiwa mapungufu yenu kwamba yako manne. Moja, mnafikiri hamkosei, mkikosea mnafikiri mmekoseshwa. Mbili, mnafikiri mupo duniani ili kuhudumiwa. Tatu, mnafikiri watu ni wewe, yani si wengine wote takataka. Nne, ni kwamba wewe hutabiriki. Amen. Ni mtu ambaye unabadilika badilika. Kwa hiyo ukibadilika unisumbui. Najua tu huyu ni mwanadamu anabadilika kama hali ya hewa. Leo mvua ikinyesha, kesho jua linawaka. Yesu kuna baridi, kesho joto kali. Kwa hiyo yani huyo kiumba sikusumbue. Amen. Mwangalie Mkristo mwenzako hapo, mwambie kuanzia leo na amani na wewe ya kutosha. Mchungaji ameshafungua akili zangu na fahamu zangu. Saa hizi niko vizuri. Sio yule uliyeishi naye miaka ya nyuma. Kuanzia leo nimezaliwa upya. Huyu aliyepo sasa sio mtu wa kuzirazira, sio mtu wa kuchukia kutoka asubuhi mpaka jioni, sio mtu wa kuweka visasi na vinyongo, sio mtu wa kufikiria mabaya mabaya. Yaani nimezaliwa upya, maana nimewafahamu. Walikuwa wanakuonea mno. Amen. Si uliona jinsi ambavyo mume alivyokuwa anakuonea, mke wako, wazazi wako, watoto wako. Walikuwa wanakunyanyasa. Moyo wako ulikuwa hauna amani. Lakini kuanzia leo, una amani kabisa. Yaani saa hizi tukimkuta mtu aliyesikiliza semina hii amenuna, amezira, sijui haongei na watu, amelala macho, anazira chakula, utakuwa sikio la kufa ambalo halisikii dawa. Kwa hiyo tulisema kwanza huyu mtu mwenyewe Mungu hata alivyomuumba alimpa mamlaka bila kufahamu madhaifu yake. Akasema tatuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale.
Kwa tukasema unapomuona huyo kiumbe yoyote hapo ni mtawala. Sasa bahati mbaya anatawala na visivyotawaliwa, anatawala na vya wenzake. Ndio maana tulisema ukimwazima kitu, ukichelewa kwenda kuchukua, anakitawala. Muulize jirani yako, umerudisha vitu vya watu hapa? Tuliambiwa ukarudisha vitu vya watu. Maana kuna watu waliazimwa vitu mpaka leo wamevimiliki, ni vya kwao. Tushoka twa watu, chekecheo, bulenda, sijui furashi, sijui vitu gani, kamera, mikanda ya watu, sijui vitu. Yaani amemiliki vitu vya watu. Kweli ulipewa kumiliki na kutawala, lakini vingine sio vya kwako. Kwa hiyo mwanadamu ni mtawala, alafu anamiliki. Sasa anamiliki na visivyo vya kwake. Haleluya. Nimeona watu wengine hapa, wazee wa kanisa wanavyopata tabu na sisi. Akishakaa kwenye kiti dakika 5 anakimiliki, kinakuwa cha kwake. Sasa wakimwambia sogea mbele, kwa anataka kumwambia mzee, kwa hiyo hiki namwachia nani? Maana tayari pamekuwa pa kwake. Haleluya. Na tulisema wengine wanamiliki na maeneo, wengine ni watu wa nyuma, wengine ni watu wa mbele. Unajua kanisani kuna watu wengine akikaa mbele hawezi kusikiliza ibada, yaani atajiona kama yuko polisi. Yeye mtu wa nyuma hapo ndo anasikia ibada vizuri. Kuna wengine ni watu wa mbele, akikosa nafasi mbele akakaa nyuma, yaani anahisi kama ibada leo hajasikiliza. Wengine ni watu wa katikati hapo, yaani akikosa nafasi hapo katikati, kwa sababu wengine ni watu wa aibu, kwa hiyo wanapenda kukaa katikati, asiwe mbele asiwe nyuma, hajificha hapo katikati. Hawa ndio viumbe, usipowasoma utagombana nao bure. Wewe wasome tu. Ukishakuwa mzee wa kanisa, kalili huyu anapenda kukaa wapi. Ukiona amekaa mahali alipo kalili, mwache tu ili asikilize ibada vizuri siku hiyo. Kwa hiyo tulisema yako mambo 7 ambayo yakikaa kwenye akili yako yatakuwezesha kuishi na nani? Kuishi na watu. Lakini tukasema haya mambo 7 ili yaweze kufanya kazi. Kwa hiyo tuko na mstari wetu kwenye waraka wa nani? Wa Petro. Unakumbuka eh? Mlango wa ngapi? Wa 5. Tuko na ule mstari wa 5 mpaka wa 7, lakini hasa mkazo ni ule mstari wa 5. Anaosema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana. Yaani kuyashika haya mambo haya, kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo tukasema ili mambo haya 7 yapate nafasi, lazima ujifunge unyenyekevu kwenye maisha yako. Unyenyekevu iwe sehemu ya maisha yako. Na tulitoa kidogo tafasiri kidogo pale, tukadefine mnyenyekevu ni nani. Tukasema mnyenyekevu ni mtu yeyote anayejitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye nini? Mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Tulisema pia mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba anaishi na binadamu pia walio na mapungufu, wanamhitaji yeye ili aweze kuwakamilisha. Kwa hiyo mnyenyekevu tulisema ni mtu ambaye kwa lugha rahisi anajua kwamba bila wengine yeye si kitu, na wao bila yeye na wao si kitu, kwamba kila mmoja anamtegemea mwenzake. Na yarudia rudia haya kwa sababu ninajua na wewe unatakiwa uende ukayafundishe. Na wewe ukipata nafasi mahali waambie nina somo. Unaweza ukachambua tu la mnyenyekevu peke yako ukafundisha siku 3. Ukija kuyachambua haya mambo 7 wiki 2. Kwa hiyo tunayarudia ili yakae yafanyike sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo tukasema mnyenyekevu kama ana uwezo wa kujitambua kwamba yeye pia ana mapungufu. Hivi mtu wa namna hii ukimuonya atachukia? Mtu wa namna hii ukimuelekeza atapaniki?
Mtu wa namna hii ukimfundisha atabisha, kwa sababu kwanza tayari akili yake imeshajituni kwamba ni mwanadamu, nina mapungufu, nahitaji watu wa kuja kunisaidia. Ndio maana unaacha shughuli zako.
Mito ya Baraka Church. Tunashukuru sana kwa wote walioshiriki kuchangia ujenzi wa kanisa jipya unaoendelea pale Mbezi Juu. Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, mama askofu na baraza la wazee wa kanisa wanashukuru sana kwa wote waliotoa michango yao katika ujenzi wa nyumba ya Mungu, Mito ya Baraka Church. Ni michango yenu imetufikisha tulipofika, asanteni sana. Ujenzi unaendelea. Unaweza kushiriki baraka hizi kwa kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo. M-Pesa ni alama ya kujumlisha 255 756 27 01 01. Tigo Pesa ni alama ya kujumlisha 255 713 418 660. Airtel Money ni alama ya kujumlisha 255 784 318 992. Jina ambalo litatokea katika namba hizi zote ni Bruno Mwakibolwa. Akaunti za benki kwa wale ambao wangependa kuchangia katika akaunti za benki zetu CRDB, unaweza kuchangia katika namba 0152023084 200. Jina ni Bruno R Mwakibolwa. NMB, Bruno R Mwakibolwa ndio jina. Namba ya akaunti ni 222 100 10986. NBC, jina ni Bruno Mwakibolwa. Namba ya akaunti ni 038201033446. Azania Benki, akaunti ni Mito ya Baraka Foundation. Namba za akaunti ni 001000221711. Kwa wote mnaotuma pesa za nje kama US dollars, Euro currency, tuma kwa maelezo yafuatayo: Payment type, all type of payment, any payment. Benki, Standard Chartered Bank New York, SCBLU S33. Account number 3582 02 6657 001. Beneficiary, Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti utakaotuma ni Bruno R Mwakibolwa. Akaunti namba 00101000 1258. Kwa mnaotumia Euro currency, EUR. Payment type, all types of payment, any payment. Benki, BOA, France, Afri, FRPP. Account number 010055800009. IBAN number ni FR76 16 16 80 75 01 01 00 55 8 000 982. Beneficiary Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti utakayotuma ni BR Mwakibolwa. Akaunti namba 001150000004. Mungu abariki maisha yako unaichangia ujenzi wa nyumba ya Mungu pale Mbezi Juu, Mito ya Baraka Church. Mungu aachilie mito ya baraka katika maisha yako. Amen.